Wa Ramadhani, na kubwa zaidi ni kuona baadhi ya Waislamu wamefungua hoteli zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ndio mwezi wa Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa shair, shairatu min shairillah, wa man yuadhim shair Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kwa kama mambo kama haya yasikitisha, na utaona watu kadha kadha hawafungi kwa kwamba sisi hatuwezi kufunga, sisi hatuwezi njaa. Kwani nani wezao njaa na nani wezao kufunga? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu tu. Sasa na siku zimemalizika, kesho inshallah ndio siku tuangalia mwezi. Ikiwa tumeuona inshallah Jumatatu tutakuwa tuko katika hii, na ikiwa tukuona fakmilu idda tutakamilisha itakuwa ni 30. Lakini sasa Ramadhani sisi sio sema Ramadhani malizika, Ramadhani kujimalizika, sisi ndio tumalizika. Ramadhani ni ile ile tu, wala haijapevuka, wala haijakuwa mzee, wala haitaondoka. Kuondoka Ramadhani ni kiyama, ndio Ramadhani. Ramadhani uliofunga wewe ndio aliofunga Mtume, ndio aliofunga maswahaba, ndio aliofunga wanazuoni, ndio aliofunga watu wote waliopita. Ramadhani ile ile, sisi ndio tuipita Ramadhani, lakini Ramadhani haitupiti sisi, sisi ndio tupita. Sisi tuko katika gari sasa. Sisi Ramadhani kwa mali, sisi tuipita, tunazunguka dori cha tuipita tena. Sasa katika kule kuzunguka, kuna wengine hawapati tena kurudi raundi ya pili, wakifika njiani tena kushuka. Yaani mfano kama Gede mathalan, sema ile Ramadhani pale Gede, na sisi tumepanda gari kutoka hapa Malindi kwenda tazunguka kila nchi, kisha kwa miezi 11 kisha tena Malindi. Sasa wengine wakifika njiani hawafiki pale atakapokufika, wafa. Wengine wakifika Mida wafa, wakifika Kilifi wafa, wakifika Mombasa wafa, yani watu wafa. Sasa kirudi dori la pili tena wengine yani kama mfano wa basi, wengine ashashuka tena. Ashuka kwenye gari akaingia kwenye kaburi. Ndio ashukayo kushuka kwenye gari akaingia, lakini ile gari huendelea. Gari ndio hizi siku, ile Gede ndio Ramadhani, ndio mfano, ndio mfano wa kiakili tu. Maana sisi tuko sasa Ramadhani yamalizika, Ramadhani haimaliziki, sisi ndio tumalizika. Ramadhani imekwisha, Ramadhani haijesha, sisi ndio tumekwisha. Na wengi ambao kwamba tumewakosa katika mwezi wa Ramadhani, mwanzo, katikati, wengine wako Shabani, na wengine leo usikia amekufa, jana usikia mtu amekufa. Sisi hapa tunao watu wetu ambao kwamba tuwakumbuka, na kila saa tuwezi kumsahau ndugu yetu Jafar, tulikuwa naye akituswalisha, na yeye yupo wapi? Naye ndugu yetu mtoto wetu Said Uthman ambaye siku zetu za mambo yetu yote huja hapa, naye yupo wapi? Na wangapi ambao kwamba wazee tulikuwa nao mwaka jana, mwaka juzi. Kwa sisi binadamu, sisi twaipita Ramadhani, lakini Ramadhani ile ile, na Ramadhani ni mgeni ametumwa na Mwenyezi Mungu aje kwetu ili tuangalie tutamkirimu ama tumkirimu. Tena mgeni huyu mzuri hakuja kupewa, amekuja kutoa. Ramadhani imekuja kutupa, imetupatia ma discount mangapi? Imetupatia mabonus mangapi? Imetupatia faida ngapi? Imetosha tu kwa faradhi zetu zote 70. Tosha hilo. Faradhi zetu 70. Hivi tumeswali dhuhuri tumeandikiwa 70, alasiri 70, magharibi 70. Ni neema kubwa bwana. Tosha kwa suna zake ni faradhi. Tosha hiyo. Tosha ukimfutusha mtu hata kwa tende moja, tende moja tu. Sio tende 11, tende moja tu. Sio mnule wali na mchele. Ukimnulia shauri zako, lakini tende moja tu ikawa maghfiratan lidhunubi wa itqa rakabatihi wa kana lahu mithlu ajri min ghairi an yanqusa min ajri shay. Yani kwa hiyo ukimpa mtu tende utasamehewa madhambi yako, utaachwa huru na moto na utapata thawabu. Mfano, je, wale walioleta maboksi ya matende wana thawabu ngapi? Wale waliofuturisha watu kwa maji, kwa bajia, kwa vitu kadha kadha, zote ni thawabu. Angalia hadithi mbili za mtu mmoja asema kwa Mtume asema kila siku Mwenyezi Mungu awachahuru watu 600,000 kila siku, na ikifika mwisho wa Ramadhani apiga total 600,000 mara 30. Hiyo ya kwanza. Lakini kuna riwaya nyingine, Mwenyezi Mungu kila siku awachahuri na moto watu 1,000,000.
Kila siku watu milioni moja nyingi, si nyingi Sheikh. Waislamu wa ulimwengu mzima, sio Waislamu wa Kenya tu hawa wala sio Waislamu wa Afrika, East Africa, ulimwengu mzima kila siku kuna watu milioni moja wanaochahuri na moto. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao sisi. Na ikifika katika kumi la mwisho, ikimalizika ile Ramadhani, ukionekana mwezi, Mwenyezi Mungu anapiga plus milioni 30 mara 30. Sasa piga hesabu ni ngapi hapo? Ni karibu bilioni 9, bilioni B. Milioni 900. Milioni 900, bilioni 9. Hesabu kubwa. Na sisi Mungu atujalie katika hiyo milioni kuachwa huru na moto. Maana wajua watu hawajajua kuachwa huru na moto ni vipi? Unakuachwa huru na moto nini? Kuachwa huru? Kwani sisi watumwa nini? La, kuachwa huru maana wewe ulikuwa uwe wa motoni, sasa umeachwa huru, umekuwa peponi. Yaani kwa umetoa pingu ya maana kule moto kuna pingu. Kule pingu ndio kushikwa. Sasa kuachwa huru maana ni kuachwa na moto, maana wewe ni kuingia peponi. Ndio maana yake. Wajua kama ninavyosema, kila mtu, kila binadamu ana pepo na moto. Kila mtu ana pepo yake na moto wake. Sasa ukifanya mema utaingia katika pepo yako, ukifanya maovu utaingia katika moto wako. Na sasa ikifika kiyama, hata wale makafiri wana pepo na moto. Lakini ikifika kiyama wale wana maovu tu, basi wao wataingia motoni, na sisi ambao kama moto wetu tufanye mema tutapaa wao, na sisi tutachukua pepo zao pia. Kwa hivyo sasa tuko katika pepo. Na la mwisho, Lailatul Qadr. Kuna watu wauliza ile Lailatul Qadr imepita lini? Mpaka Ramadhani zimepita. Kwa sasa kuna ikhtilafu. Kuna watu ambao kwamba alama waloziona. Kuna wengine wameona alama kama watu wa Masiuna sema wameona alama tarehe 18 kwamba 19. Lakini kuna wengine wameona 20 kwamba 21. Na ni wengi, kuna wengine wameota, wengine wameona na wengine wameona 22 kwamba 23. Sasa katika hizo tatu hizo ndo makele 20 kwamba 21 ile ndio sana wakati wa Mtume ilikuwa ikitokea sana. Na mara nyingine ilikuwa 26 kwamba 27. Na mara nyingine 18, 18 19 ni kauli ya Sayyidatina Aisha ini. Kwa Lailatul Qadr ni siku ya tarehe 18 mpaka 19. Kwa hiyo nyingine 20 kwamba 20. Hata Mtume wakati mmoja alikaa na maswahaba itikafu mwezi mzima. Ilipofika ile tarehe 20 maswahaba wakatoka kwenda zao nyumbani. Basi Mtume akawaita tena, akamwambia njooni. Njooni, lakini sitaki kuongezeka, nataka wale wale walio tulioanza nao Ramadhani. Basi almaswahaba, basi wenye maswahaba sema siku ya 20 kupambauka ya 21 ndio usiku kukanyesha mvua. Akasema tukasujudu ala twini wal ma. Katika alama moja, alama za Lailatul Qadri ni kunyesha mvua, sio mchana, ni katika usiku saa 8, saa 9, saa 10. Kipande hicho katika masaa hayo kunyeshe mvua ndio alama kwa Lailatul Qadri imepita. Katika alama, miongoni mwa alama zake. Swala liko, kwa nini hatujui Lailatul Qadri siku gani tukafanya ibada tukile? Hapa kuna hikma nyingi. Hikma ya kwanza, ili Mwenyezi Mungu ameficha Lailatul Qadri ili tufanye ibada Ramadhani mzima. Sasa kama tutajua ni siku fulani, basi watu wafanye siku ile, wengine wameshika hesabu ya 20 tu hao. Hubadilika kila mwaka na ile Lailatul Qadri inabadilika, inasogea, inarudi. Mtu mwenyewe asema angalieni iliyobakia katika 7, katika 5, katika 3, lakini zingieni katika witri, witri, witri. Witri ni hesabu isogawanyika. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni maswahaba waligombana. Maswahaba waligombana kuhusu Lailatul Qadri ni ipi? Huyu akasema kama mmesema mimi, wengine sema 20, 21, wengine 22, 23, wengine 26. Yaani maswahaba huyu asema nini, huyu asema nini? Basi akamwambia basi madamu nyinyi magombana, hata ile Lailatul Qadri nayo pia hamtaijua tena. Yaani kuonyesha vile vita pia vimesababisha Lailatul Qadri isipatikane tarehe yake kwa sababu ule kugombana. Na wengine ubarikiwa Lailatul Qadri wakaipata katika usingizi, wakaoteshwa usingizini, mtu amelala akaota Lailatul Qadri. Na wengine huipata, lakini huwezi kuipata Lailatul Qadri ila wewe ni muumini na muumina.
Uwe ni muumini wa kiume na si mtu yoyote shekhe. Lailatul Qadri ni khususia lilmuminina walmuminat, wengine hawaipati shekhe. Behu swali, behu fungi, utapata wapi Lailatul Qadri? Behulewa, behufanya madhambi, hupati shekhe. Wanaoipata ni wale wenye kuswali, na hasa wale wanaoswali alfajiri kwa jamaa na isha, hao ndio hawajaikosa Lailatul Qadri. Kila aloswali Ramadhani mzima, aloswali alfajiri na isha kwa jamaa, basi atukue bishara kwa kuwa yeye amepata Lailatul Qadr. Na alama kuipata Lailatul Qadr kama alivyosema wanazuoni, kwa kuwa alama kuipata Lailatul Qadr, maana Lailatul Qadr kusamehe madhambi ni kwa wewe utaona umechoka na umetoka na machozi, na utaona nyele zimekusimama. Nyele, hatusemi malaika kama Waswahili wasema, hakuna malaika wa nyele shekhe. Nyele hizi nyele zimekusimama, hii ndio alama umepata Lailatul Qadr. Ikiwa ni usingizini, ikiwa ni macho, tanazzalu malaika, maana malaika washuka, malaika wote kule kushuka ni nuru, ni baraka, ni bishara, ni kheri, ni kila kitu. Tena ni usiku wa amani. Tena malaika wenyewe huwa wakiwapa musafa, yani wakupa mkono kwa kuwa wewe umefanya mali njema, umepa mkono. Sasa pale unapopa mkono ndio unahisi vitu hivyo, unahisi nywele zimesimama na unahisi machozi yanatoka. Lakini kuna wengine hawaipati Lailatul Qadri kama tulivyoelezwa. Kuna watu wanne wamekoseshwa Lailatul Qadri. Mmoja ala walidei, mwenye kuteta na wazee wake wawili aliokosana na wao, na mwingine qatu rahimi, alokata family yake, kizazi chake, anautesi na wao, na mwingine mudminu khamri, ni yule mwenye kunywa pombe, wengine pombe mpaka Ramadhani, na mwingine almushahid, mwenye chuki, yule mwenye chuki, yule mwenye hasad, yule mwenye mvundifu, ule mwenye kutia maneno, ule mwenye kutetesha watu, ule mwenye kuharibu mujtama. Basi mtu kama huyo mushahin, yule ambaye kwamba amejaza chuki, amechukia watu wote. Kuna watu Mungu ameajalia tabia mbaya, kila mtu ampendi na kila mtu amtaki na kila mtu msema na kila mtu mvunjia, basi hao hawaipati Lailatul Qadri.
وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam.